Muhammad alayhi salatu wassalam akaeleza jambo lingine, akasema ni jalsatul ilmi, kuketi vikao vya elimu, kuketi vikao vya elimu. Anasema man ghada ila almasjidi la yuridu illa an yataallama khaira au yuallimuhu, yoyote atakayeenda msikitini katika kikao hajaenda kwa shughuli nyingine ila ameenda kujifundisha, bana pale kuna darasa, acha nende nikakae nisikize maneno ya Allah, nende nikasikize hadithi za Bwana Mtume Muhammad. La yuridu illa yataallama khaira, hajaenda ila isipokuwa akajifundishe mambo ya khair, au yuallimuhu, labda ni mwalimu, labda ni shekhe, aende tu msikitini kwa ajili ya kufundisha ile khair ambayo kwamba anayo yeye. Mtu huyu kana lahu ajru ka ajri haj, ana malipo kama malipo ya mtu aliyefanya hija. Tuko wapi na vikao leo? Darasa ngapi zinatangazwa? Nenda msikitini utapata watu wawili watatu, na hawa walioko darasa liendelea. Maal asaf, mmoja ametegemea kipia, mmoja amenyosha miguu yake, hana habari, hajui maskini, hajathamini maskini kipi kinachofundishwa katika darasa kama ile. Al-Imamu Malik Mufti al-Hijaz, Imam Malik alipokuwa yuenda kufundisha hadithi za Bwana Mtume Muhammad, akioga, akivaa vizuri, akijipamba, akijipaka manukato, tafikia kuna sehemu harusi amealikwa, la, yuenda kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu anajua ni nini. Utakapojua ni nini, ndo haya maneno utakapoithamini, utakapoyathamini. Utakapokuwa hujui ni nini, tutabakia hivi, tuzungumze, tumalize wakati wetu, yaingie yatoke, na tusiyafanyie kazi kwa sababu hatujui thamani. Tuijueni thamani ya hija, tuijueni makusudio ya hija, alafu ndo pale zile amal sallallahu alaihi wasallam ametaja zitaingia katika maishani mwetu. Kama maswahaba wallahi walikuwa na bidii, wakijitolea, wakisikia jambo fulani wakifanya, wakisikia jambo fulani wakifanya. Leo sisi vikao tuna vingapi? Utasikia kuna kikao fulani hakina hata elimu, hakuna kheri yoyote, kuna vikao fulani na watu wanajaa na wanakusanyana. Tuje katika kikao cha kuangalia boli tu, watu wanaingia kwenye banda la boli kwa kusukumana na mwingine, bana, nimekuwekea nafasi yako, utakaa hapa. Lile boli likiisha dakika 90, kukizidishwa dakika 3, sikiza wale wenye kuangalia, wamezidisha dakika kidogo sana. Leo imam zidisha dakika 5, tusikize komenti zetu kwetu itakuwa namna gani? Mtume anasema man ghada ila almasjidi la yuridu illa khairan, isipokuwa khair. Tupime imani zetu na haya maneno ya Mtume Muhammad, na ndio kiongozi wetu, sote tunaamini yeye ndio mwalimu wetu sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa haya aliyasema, anajua malipo yako pale pale, na sisi tunahakika mtume si mrongo. Amesema mkifanya hivi mtapata thawabu za hija. Tuko wapi basi?